Karibuni sana katika awamu yetu ya pili. Mkulima Susan anazidi kutueleza mengi kuhusu safari yake ya kuwafuga kuku. Karibu sana.
Asante.
Naomba tueleze mwanzo kabisa nataka tuzungumzie kuhusu lishe bora ama lishe ya hawa kuku. Ni kiasi gani ambacho kinastahili kwanza ili kuanza kuwalisha kuku?
Ningeanza kwanza kwa kusema wakulima wengi wanalia chakula kuhusu feed. Kila wakati mtu mkulima akikuja anasema mnatumia chakula gani? Sisi kwa sasa tunatumia tu feed, the manufacturers feed, kuna mingi sana kwa duka, lakini pia lazima uangalie the quality of that feed. So tulikuwa juu, tulikuwa tunaona kuhusu chick mash. So wakiwa wadogo between the ages of 1 and 8 weeks wanakula chick mash. Alafu unawa transition to chick mash polepole, you introduce growers na hiyo chick mash polepole ndio wasipate shock. Alafu between 2 months hadi maturity wanakula growers. Kama ni kuku ya mayai hadi watage mayai ya kwanza ndio utawaintroducia to layers. So wakiwa wadogo wanakula between 20 to 35 grams of chick mash per chick per day. Alafu growers wanakula kitu kama 50 to 60 hapo to 70. Alafu sasa layers wale wakubwa wanakula I think 80 to 100 grams per kuku per day.
Kando na the manufacturer's feed, kuna vyakula tofauti ambavyo mnavitengeneza nyi wenyewe?
Yes, hawa ni kuku kama wa kienyeji, so huwa tunawa supplement na azolla. Tunamesha azolla hapa hivi sisi wenyewe. Huwa tunawapea mboga kutoka kwa shamba yetu tu hapa, so manure ya hapa inaenda kwa shamba ya pale, alafu hiyo mboga tunawalisha nayo pia. Alafu tuna make sure wametoka nje, wakifika sasa hii age, by the time wanafika 2 months wanafaa waanze kutoka nje, wakule nyasi, wakule dudu, wabeth, waote jua. Hiyo yote inasaidia kufanya kuku iwe tamu, inakuwa nourished, it acquires a specific color that can pass as kienyeji. Yes.
Tueleze, does more feed translate to more growth kwa kuku?
Not necessarily. Kwanza inategemea breed ya kuku yenye uko nayo. Kuna kuku ukiwalisha hata uwalishe gunia ngapi hawatakuwa wakubwa. Alafu pia ukiwaekea chakula mingi kama hujapima na umeweka tu excessively, watakula washibe, wamwage, waanze kucheza nayo, waangushe feeder. Unaona kama sahii wameangusha feeder, so hiyo inakuwa loss kwako. So haimaanishi ukiweka chakula mingi ina equate to more growth, but specifically obviously ukiwanyima hawatamea, but ukiwapea the optimum amount of feed yenye wanastahili watagrow vizuri sana.
Unawezaje kujua kwamba chakula ambacho unawapa kuku wako ni balanced?
Ukinunua chakula hii ya dukani inafaa ikuwe iko balanced. Kuna venye they have balanced the starches and the oils and the proteins kwa chick mash. Kuna venye, that's why ukianza unaanza na chick mash, kuna what requires ya chick mash ndo wamebalance hivyo, alafu pia growers, alafu pia layers. So ukinunua hizo chakula una make sure umenunua kwa a brand that inajulikana, brand nzuri. Usinunue tu like randomly, ama kama ni wewe unajitengenezea, una make sure uko na that formula yenye iko na trace elements, yenye iko na starch. Kuna wenye wananunua wanajitengenezea, wana buy from local agrovets, alafu wanazicombine. Sasa ina make sure umeangalia kama ni kuku ya growers, is it balanced ya kufanya hiyo kuku igrow? Kama ni kuku ya layers, is it balanced, iko na calcium, iko na nini ya kutaga mayai? Kwa sababu kuku kwanza sana sana ya layers, ukikosa kubalance vizuri, siku moja ama wiki moja inakata mayai all yote, na hiyo ni hasara kwako. So na make sure umenunua vizuri kwa a good feed mill, ama umebalance vizuri na formula yenye inajulikana.
Kuku wanaweza kukataa chakula ambacho hakistahili. Tuseme kama iko na aflatoxin, like kuna events ambapo kuku atakataa kula chakula, utawapa na wakose kukula.
Kuna time unawekea chakula, they like pick, wana pick pick ile mzuri, alafu kuna zingine zenye wanawacha. Unapata hao watu wamejaza vitu ambayo hazifai kwa hiyo chakula, unapata si chakula ya kuku kula, so wanachagua tuseme kama ni mahindi mahindi nini nini hizo, alafu zingine wanawacha. It happens sometimes.
Naomba tuzungumze kuhusu magonjwa ya kuku, maana kuku kama hawa wako wengi hivi mahali pamoja.
Wakati mwingine kuna wepesi sana wa kuingiwa na ugonjwa. Hivyo tueleze, tuongee kuhusu chanjo ama vaccines. Unawapa vaccines wakiwa na umri gani?
Wacha tuongelelee ugonjwa tu as a whole. Kwanza, first of all, disinfection. Make sure biosecurity yako ya shamba yako ni mzuri sana. Like una disinfect penye mtu anaingia, watu wenye wanaingia, si kila mtu tu anaingia kwa shamba yako. Hiyo inazuia like hizi bacterial diseases, kwa sababu most bacterial diseases hazina vaccine. So ukikuja kwa other diseases which are like, hiyo ndo huwa inaua kuku sana, the viral ones, that's when sasa tuna vaccinate. So tuna vaccine ya kwanza kuku ukichukua kuku ikiwa siku moja itakuwa iko na Marex already. Utapea the next time utapea, itakuja na Marex, alafu upee vitamins na antibiotics for 5 days. The seventh day utapea the first dose of Newcastle vaccine. Newcastle is a disease nye inaua kuku wengi sana. Symptoms ni kama unaona tu kuku amejikunja, ameenda kando na hakuli. Ukimshika hapa hivi kwa chakula unapata hajakula. Na hiyo haina tiba. So haina any viral disease haina tiba.
Haina tiba.
Ikishaingia, what you can do ni kuwasaidia tu kidogo immune system yao yenyewe ipiganie. Alafu utapea next, utapea gumboro. Kuna also another very bad disease inaitwa gumboro. Unapea hiyo gumboro on the like the 14th day. Alafu after a while tena utapea another dose of gumboro and then again utapea Newcastle. So gumboro and Newcastle very bad diseases. Hiyo sasa lazima upee twice.
Twice.
Ukishatoka hapo utapea fowlpox at 6 weeks. Hiyo ni ya kudunga mabawa. Alafu after hapo utapea ambayo inaitwa fowl typhoid. Kuna zingine huwa wanapea like I think coryza, which is a bacterial disease. But hiyo si sana. Hizi zingine you can treat with antibiotics. Kuna ugonjwa kama coccidiosis ambayo wakienda choo wanaenda damu ama brownish. So hiyo unaweza treat na antibiotics, lakini hiyo ni usafi sana sana. Kama wanakula sana kwa chakula yenye wanaendea choo hapo alafu wanarudi wanakula chakula ama maji si safi, ndio unapata wanapata hiyo coccidiosis. Lakini ukishaweza kuzingatia usafi, hata hiyo coccidiosis ama magonjwa mengine ya bacteria uta eliminate kwa shamba yako.
Kabla tujaingia kwenye usafi, hizo vaccines zinatiwa kwenye maji ama lazima wachanjwe? Inafanyika namna gani?
Oh. Ya kwanza, Marex ni ya kudungwa, inadungwa hapa hapa juu, but hiyo sana sana inafanywa kwa hatchery. Alafu ya pili ni Newcastle na Gumboro, hiyo ni ya maji. Unaweka specific, kama uko na kuku 500 unanunua 500 dose, unachanganya kwa maji unawapea. Though kwa wenye wako na pia kuku kidogo kama 10 hivi, kuna ya macho, unaweza weka kwa macho pia.
Ah.
Aya, alafu pia ya Gumboro pia ni ya maji, but sasa ya Newcastle ni ya kuchanja, alafu ya kudunga kwa wing web, kwa mabawa. Alafu kwa ya mwisho hiyo ya fowl typhoid ni kwa thigh, unadunga kwa thigh.
Wacha tuseme umegundua kuku mmoja ana ugonjwa. Unawatibu wote ama unatoa wale ambao wanakaa wana udhaifu unawaweka kando, unawatibu pale alafu unawaleta pamoja na wale wengine, ama unafanyaje?
Oh, ukiona kuku mmoja kwanza amekuwa mgonjwa, kitu ya kwanza ni kuwa separate, kutoa hapo ndio kama haikukuwa imeenea isisambae kwa hawa wengine, na unawatibu wale. Lakini pia hao wengine kama isha wako kwa inaitwa window stage, ambapo nini ugonjwa ijaanza, unawatibu pia, ndio kama before ikuwe imeingia wasikuwe wamelemewa. Ukiwaacha hivyo inaweza kuwa hiyo ugonjwa ishawaingia, utibu wale pia wengine wakuwe wagonjwa, na katika hiyo harakati utapoteza kuku wengi.
Mahali kama hapa, usafi unaondoa ule uchafu wa kuku mara moja kwa siku baada ya wiki moja, ama interval zako za kusafisha mahali kuku wanalala zinafanana namna gani?
Kama venye umeona tuko na brooder moja, mbili, tatu, nne. So hawa wenye walikuwa juu, wale wadogo wakifikisha wiki 3, tutawauza kwa wenye tutawauza, wenye watabaki tutawapeleka kwa the next brooder with a new litter, alafu hiyo litter yenye iko huku tunapeleka kwa shamba ama tunaweka hapo hivyo.
Wakimaliza huko hivyo nini wiki zingine 6 wanakuja hapa chini, alafu hiyo yao tena tunatoa. Kila any new batch, anytime tunawasongesha, tunawapea new litter.
Mm.
Kama sasa hawa juu tulikuwa na kuku wengine ile side na wakaisha, tunafaa hawa waende huko ndio sasa hata waanze kutoka nje.
Mm.
So this litter itatoka. So juu pia tunatumia litter kwa shamba kama mbolea, hautaki kutoa kila siku, utaharibu.
Mm. Mm.
Unajua pia this is gold.
Yeah.
So ikifika kama tuseme jua wanakaa kwa nini, tuseme wanakaa kama 1 month, alafu sasa ndio tunatoa.
Mm. Ah.
But ideally hata wakikaa kwa hii litter yao, the more wanashakura, the more, and then now you inaitwaje, ku turn, you turn the manure.
Mm. Mm.
Ukiturn manure inakauka, alafu haikui wet, alafu now you can use kwa shamba.
Mm. Tueleze jinsi ambavyo una keep record zako za kuku na imekusaidiaje hata katika financial management yako. Yeah.
Kuku kwanza wakifika wakiwa siku moja tunawahesabu, tunajua ni wangapi. Kama venye walikuwa hao wa juu walikuwa 1,500. So tunajua tuko na kuku 1,500. Kila siku tuna keep record ya kama kuna kuku amekufa, kama kuna kuku tumeuza, kama kuna anything that has just happened, kama kuna kuku tumeseparate. Katika financial nini ku record keep, unajua wamekula chakula kiasi gani between this day and that day, and then now unaweza angalia pesa yenye utatumia kwa chakula na nini na pesa yenye yani itakusaidia kuangalia, usipoteze, usishangae pesa zangu zilienda wapi na wewe mwenyewe hukuandika uko na kuku ngapi.
Wewe kama mkulima Gen Z, ni mambo gani umeweza kujifunza with time katika biashara, kilimo biashara?
Kwanza naweza penda kusema kuku ni mzuri. Kufanya ukulima wa kuku ni mzuri sana. Iko na pesa, hautakosa pesa yako mbili tatu ya kujiendeleza.
Mm.
Kwanza ukifanya large scale kama sisi venye tunaweza fanya large scale hivi. It's been imekuwa journey, tumeona tumekuwa na challenges, hakukosi challenges katika biashara yoyote.
Mm.
Tumekuwa na challenges ya feeds, ya ugonjwa, ya nini, lakini every challenge is a stepping stone ya kujifunza zaidi, ni ya kujua hapa tulifanya hivi, next hatukufanya hivi. Kwa anyone who wants to start the business, kama wewe ni Gen Z na maybe umeona unataka side hustle ama unaona pesa hii ingine si mzuri ukuje kwa ukulima, naweza kuambia anza, si mbaya, ni mzuri sana.
Mm.
Bora tu before uanze una make sure you have the knowledge yenye utaanza nayo, usianze tu out of nowhere.
Somo moja ambalo umejifunza katika ufugaji wa kuku ambalo unafikiri ni muhimu sana kwa mkulima pale nje.
Chakula. Ukijua kuweka chakula vizuri utapata faida, hata wewe mwenyewe utashangaa. So zingatia chakula sana, chakula unawapea. Hivyo ndio naweza kuambia mkulima. Kwa mtu yeyote young person, kwa sana sana kama unataka kuanza ukulima, naweza kuambia anza, lakini ukuwe na knowledge ya venye utaanza. Kuja tukutrain, jua venye utaweka kuku, na it's a journey, ni challenge, but lazima uanze pahali. Right now in the country tunajua there's a lot of unemployment. Kushinda ukae tu hapo unangojea kuandikwa kazi, wewe mwenyewe unaweza jiandika, uanze kuuza mayai, uanze kuuza nyama na unapata pesa, and it raises your living standards as you wait for something else to do or as you do something else that you are doing.
Haya basi, mtazamaji, tunatamatisha pale katika awamu yetu ya pili ya Mkulima. Mambo machache ambayo nimeweza kujifunza ni kama vile usafi. Ni jambo la muhimu kuzingatia iwapo unataka kuwafuga kuku. Lingine ni magonjwa. Inastahili uyazuie magonjwa, uwape kuku chanjo ambazo zinastahili ili kuzuia magonjwa. Lingine la muhimu sana ni record keeping, kwa maana itakusaidia katika financial management yako, na natumai ukifuata mambo yale pamoja na mengine ambayo tumejifunza katika awamu hii, utaweza kufaulu katika kilimo biashara ama kuwafuga kuku.
Ni hayo tuliyokuandalia kutoka hapa katika jimbo la Kajiado Ongata Rongai. Nini ambacho umejifunza leo, Karen?
Leo hii nimejifunza kuhusu aina moja ya kuku improved kienyeji anaitwa F1 Kuroiler. Anatoka nchini India. Kuku huyu anaweza kutaga mayai na vile vile anatumika katika manufaa ya nyama.
Basi Karen, hiki ikiwe ni kichocheo kwa vijana wote katika taifa la Kenya kuweza kujitosa, kujituma katika kilimo, kwa sababu umeona leo hii tumezungumza na Gen Z ambaye anafanya vizuri katika kilimo.
Kweli kabisa.
Haya basi, mtazamaji, ikiwa una swali au ungependa tuzuru shambani mwako, tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii at Mkulima KBC Channel 1. Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe.
Kwa heri.